Wapiganaji wa Taliban waliokuwa wakifanya msako nyumba kwa nyumba kutafuta wanawake walioajiriwa na kufanya kazi wamempiga risasi na kumuua askari wa magereza wa kike aliyekuwa na ujauzito wa miezi 8. Wapiganaji hao wamemuua Bibanu Negar mbele ya mumewe pamoja na watoto wake akiwa nyumbani kwake katika eneo la Firozkoh katika taifa la Afghanistan. Mauaji hayo yamefanyika siku ya Jumamosi tarehe 4 Septemba mwaka 2021, ambapo picha zimetapakaa damu zimeendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. Hata hivyo, wapiganaji hao wa Taliban wamekanusha kuhusika na tukio hilo na kuahidi kufanya uchunguzi ni nani hasa ambaye amehusika. Msemaji wa kundi hilo Zabihullah Mujahid amesema kwamba wanalifahamu tukio hilo na wamethibitisha kuwa Taliban hawajamuua na kuwa uchunguzi unaendelea. Ameongeza kuwa Taliban imetangaza msamaha kwa watu wote ambao wamewahi kufanya kazi katika utawala wa zamani na amedai kuwa kifo chake kimesababishwa na uhasama binafsi ama kitu kingine ambacho hakihusiani na Taliban. Itakumbukwa katika taarifa zilizotoka hivi karibuni, kundi la Taliban pamoja na kwamba limekanusha kuzuia wanawake kufanya kazi, lakini habari zinasema kuwa katika utawala wake limekuwa likizuia wanawake kufanya kazi na kuwa ni moja kati ya makundi tishio hasa katika upande wa harakati za wanawake kujikomboa kiuchumi. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyokuwekea taarifa mbalimbali pamoja na simulizi. Usahau pia kutembelea blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kuingia Google na kusearch tu www.sns.co.tz. Huko pia utapata habari mbalimbali ambazo tunaziandaa na kukuletea kila wakati.